Alright, hii hapa nyingine tena. Movie inaanza, kuna hii familia ya baba, mama na mtoto mmoja. Huyu jamaa anaitwa Scott, mke wake anaitwa Isabella, halafu binti yao anaitwa Frida. Frida alikuwa yuko busy anampaka baba yake makeup. Wakati huo Isabella alikuwa anaandaa chakula. Isabella alikuwa analalamika kwamba wanachezea makeup yake, lakini mwamba akamwambia usijali, takununulia nyingine, acha mwanao anirembe kwanza. Scott anampenda sana Frida, japokuwa si mtoto wake wa kumzaa. Walimchukua kwenye kituo cha watoto yatima. Wakati huo Isabella hamkubali Frida kivile. Sasa wakiingia chumbani, Isabella akamwambia mume wake kwamba unamdekeza sana huyu mtoto. Yaani attention yote anapata yeye. Mimi ndo mke humu ndani, lakini muda wote wewe ni Frida tu. Mwamba akasema tulia mama, yule ni mtoto tu, hawezi kuchukua nafasi yako. Asubuhi Scott alikuwa anamvalisha Frida viatu ili aende shule. Isabella aliendelea kulalamika kwamba Frida anadekezwa sana, kama ni viatu anaweza kuvaa mwenyewe. Lakini Scott haelewi, akasema huyu ni mtoto, kwa hiyo lazima tamvalisha mwenyewe. Jioni siku hiyo hali ya Isabella ilibadilika, akawa anaumwa, homa ilipanda sana. Frida ndo akawa daktari wake anamhudumia, yani angalau kushusha joto. Scott alivyorudi, Frida akamwambia baba yake kwamba mama anaumwa, lakini leo usimsumbue, yeye ni mgonjwa wangu. Scott akasema sawa daktari. Siku iliyofuata bado hali ya Isabella ilikuwa sio nzuri, kwa hiyo ikabidi aende hospitali akijua labda ana malaria au UTI. Lakini cha kushangaza, daktari akamwambia hongera sana, wewe ni mjamzito. Jicho lilimtoka Isabella na wala hakuamini. Okay, kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Samro. Sasa kama bado hujasubscribe, gusa subscribe button, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Isabel alirudi nyumbani kwake haraka sana. Tayari Scott alikuwa ameshatoka kazini. Akampa yale majibu, akamwambia baba watoto, haya fungua majibu haya hapo. Kuona mke wake ni mjamzito, furaha ilikuwa kubwa sana. Na hiyo ni kwa sababu walikuwa kwenye ndoa kwa miaka kadhaa sasa, lakini walikuwa hawajapata watoto. Na ndio sababu ilisababisha wakamchukue Frida. Wakiwa mezani wanakula, Scott alishindwa kuificha furaha yake. Akamwambia Frida kwamba siku sio nyingi utapata mdogo wako. Sijajua ni wa kike au wa kiume, ila utakuwa na mdogo wako. Maana yake mama yako ni mjamzito. Frida alifurahi sana, akamfuata pale Isabella akamkumbatia. Lakini Isabella hakufurahi kabisa, hakupenda kila kitu. Walivyorudi chumbani, moto ukawaka. Isabella akasema kwamba naona siku hizi tuko wake wawili humo ndani, yani mimi na Frida. Hakuna kitu tamficha huyo mtoto. Maana yake siwezi kuwa na siri na mume wangu. Lakini Scott yeye hakuona kama ni tatizo, aliona kama ni habari njema, akaona ashare na familia yote. Isabella akamwambia kwamba we ni mwanaume, jifunze kutunza siri kidogo. Scott hakutaka vita na mke wake, ikabidi akae kimya. Isabella hakuishia hapo. Siku iliyofuata asubuhi akaja na wazo, akasema kwamba kwa sababu Mungu amejibu maombi yetu na sasa hivi tunategemea mtoto wetu, hakuna haja yoyote ya kuendelea kukaa na Frida. Kama vipi tumrudishe tu kituo cha watoto yatima. Scott alikasirika, akaona mke wake ameanza kupata wenge, akasema hata siku moja Frida hataondoka humu ndani, hapa ndo nyumbani kwao, na hii haitawahi kuwa mada ya mazungumzo hata siku moja. Akaondoka zake. Leo Isabella alikuwa anapiga story na rafiki yake ambaye anaitwa Brenda. Pongezi zilikuwa nyingi sana kwamba angalau sasa na wewe unakwenda kuwa mama wa watoto wako mwenyewe. Isabella akasema amefurahi, lakini bado kuna kitu kimoja kinampa wasiwasi. Mume wake attention yote amepeleka kwa Frida. Sijui kama huyo mtoto akizaliwa Scott atampenda kama anavyompenda Frida. Rafiki yake akamwambia aache mambo ya ajabu, mume wako anapenda sana watoto, hata siku moja hawezi kuacha kumpenda mtoto wake. Isabel alikubali kishingo upande. Upande huu Frida alikuwa chumbani kwake anakunja nguo. Muda sio mrefu Isabel akaja na rundo la nguo, akamtupia pale, akamwambia hizo ni nguo zangu, nataka ukazifue. Nikikuta nguo zangu hazijatakata na kutoa roho, lakini pia nikiziangalia nikakosa chochote cha kulalamikia na kutoa roho pia. Maana yake haijalishi atafanyaje, lazima jumba bovu limwangukie. Frida alibaki ameshangaa pale, kwa sababu hii haijawahi kutokea. Yeye ni mdogo, hajawahi kupewa nguo za mama mwenye nyumba kufua. Baada ya muda, Frida alimfuata Isabel chumbani kwake, akamwambia mama, nina njaa. Isabel naye akauliza, ehe, umemaliza kazi nilizokupa? Dogo akasema bado hajamaliza. Kwa hiyo kufua hujamaliza, ngoja nikuongezee. Ukimaliza kufua, nataka ukapige deki sebleni, uende jikoni usafishe na uoshe vyombo. Alafu baada ya hapo nitaangalia kama kuna chakula kinakufaa humu ndani. Frida alijaribu kujitetea kwamba akipewa chakula ndo atapata nguvu za kufanya kazi, lakini utetezi wake haukusikilizwa. Isabel alimtoa mbio mule ndani. Ilibidi Frida aende kufanya kazi alizopangiwa.
Scott alivyotoka kazini alimkuta Frida anafanya usafi sebleni. Alishangaa kwamba hii tabia imeanza lini. Ilibidi aulize mama yako yuko wapi? Frida akasema mama yuko chumbani. Frida akasema kwamba ana njaa sana, hajala tangu asubuhi. Huu ulikuwa ni mshtuko mwingine kwa Scott. Yaani unafanya kazi na hujala tangu asubuhi? Scott akamwambia achana na hiyo kazi na kuja kukutengenezea chakula. Moja kwa moja akamfuata Isabel chumbani. Scott alikuwa anafoka kwa hasira kwamba imekuwaje Frida ndo anafanya usafi. Isabel akasema kwamba hizo ni kazi za kawaida sana, kufanya usafi, kuosha vyombo, mambo ya kawaida. Scott akasema kwamba huyu ni mtoto na hataki kumkuta anafanya kazi kama hizo tena. Isabel naye akawaka, akamwambia hivi, unajua na mimba yako na huyu mtoto wangu ni wa muhimu zaidi kuliko hicho kibinti chako. Lakini mwamba hakutaka kusikiliza, akaondoka zake. Isabel akitoka chumbani akamkuta Frida yuko anakula chakula. Hasira zote akaja kuzimalizia kwake. Kwa hiyo wewe unataka kusababisha matatizo kati yangu na mume wangu, alafu uko hapo unakula tu chakula, yaani na nyama unakula. Isabel akasema kwamba kuanzia sasa kile utakachokula lazima ukifanyie kazi. Haya, toka uondoke hapa. Kwa uoga sana Frida ikabidi aondoke. Usiku Frida akamwambia baba yake kwamba mama amebadilika sana, yaani hata sijui nifanye nini awe na furaha. Scott akamwambia usijali, huo ujauzito ndio unampeleka mbio, akishajifungua mambo yatarudi vizuri tu. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda hali ilizidi kuwa mbaya. Leo Isabel alimfuata Frida akiwa amekaa sebleni, akamwambia nimekwambia uoshe vyombo wewe, unaona hicho chombo bado kina mafuta. Isabel akakipiga chini kikavunjika. Frida alichezea vitasa kama mtu mzima pale. Aliyekuja kumuokoa ni rafiki yake Isabel. Ilibidi amchukue ampeleke chumbani. Akamuuliza una tatizo gani wewe? Mbona unampelekesha sana huyu mtoto? Isabel akasema kwamba kuanzia leo hamtaki huyu binti, aondoke amwache yeye na mume wake. Brenda akamwambia kwamba ukiendelea na hizi tabia na kuhakikishia utaharibu ndoa yako mwenyewe. Lakini Isabel hakujali, akasema kabla sijaiharibu basi mimi nitamharibu yeye kwanza. Frida aliamua kuja kuomba msamaha wa mama yake japokuwa kosa halijui. Akasema kama kuna kitu naweza kufanya unisamehe, wewe sema tu mimi nitafanya. Isabel akamwambia kwamba mimi kukusamehe jambo ni moja tu, wewe uondoke humu ndani. Frida alijitetea kwamba mimi sina pa kwenda, wewe ndo mzazi wangu. Lakini Isabel hakutaka kuelewa, hicho ndicho anachokitaka. Sasa kila siku ujauzito wa Isabel ulizidi kukua. Leo walikuwa wametoka hospitali kupima. Baada ya kurudi, Scott akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Frida. Akamwambia nina habari njema. Mimi na mama yako tulikuwa tumeenda hospitali kufanya vipimo ili kujua jinsia ya mtoto. Vipimo vinaonyesha kwamba siku sio nyingi utakuwa na mdogo wako wa kiume. Frida alifurahi sana, akamkumbatia baba yake. Aliona sasa angalau atakuwa na mtu kucheza naye. Kumbe muda wote huo Isabel alikuwa mlangoni anawasikiliza wanavyoongea. Scott alivyotoka tu, mama la mama akaingizana ndani. Akasema wewe binti umezidi sasa. Yaani siwezi kuwa na siri na mume wangu kwa ajili yako. Aya, toka uende. Isabel alijaribu kujitetea asifukuzwe. Oh, toka humu ndani wewe. Unataka paka nilie kikwetu? Akamtoa ndani na akamtupia begi lake. Muda huo Scott alikuwa amekaa sebleni. Frida akiwa anarudi kinyume nyume, kwa bahati mbaya akateleza kwenye ngazi akaanguka. Kichwa kagonga kwenye ukuta vibaya mno. Scott alisikia zile kelele, kwa hiyo ikabidi aje haraka. Wakati huo Isabel wala hakumwonea huruma, akaondoka akaenda chumbani kwake. Scott alivyokuja alikuta Frida ameumia sana, kwa hiyo ikabidi ambebe haraka na kumwaisha hospitali. Shati yake ilikuwa imetapakaa damu. Baada ya muda daktari akatoka, lakini hakuja na taarifa nzuri. Akamwambia wamejitahidi sana, lakini Mungu amempenda zaidi Frida. Frida hayuko tena duniani. Scott alilia kwa uchungu sana kwa sababu alikuwa anampenda Frida kama mtoto wake wa kumzaa. Kiroho ngumu aliendesha gari hivyo hivyo mpaka nyumbani kwake, na alijua kwamba mke wake ndo amesababisha haya yote. Aliingia ndani kwa hasira sana, na muda huo mke wake alikuwa chumbani amejilaza kitandani, hana wasiwasi. Scott akamwambia kwamba wewe mwanamke una roho mbaya sana na hata siku moja sitawahi kukusamehe. Isabel akaanza kujitetea kwamba yeye hajamfanya chochote, alichokifanya yeye ni kumwambia atoke humu ndani pamoja na kumrushia mabegi yake, ila kwenye kuanguka yeye hahusiki. Scott akamkumbusha mke wake kwamba yeye mwenyewe ndio alileta wazo la kwenda kuchukua mtoto kwenye kituo cha watoto yatima, alafu yeye mwenyewe ndio anakuja kusababisha kifo chake. Isabel akaamua kuhamisha lawama, akasema haya yote umesababisha wewe mwenyewe. Siku zote umekuwa unamjali zaidi Frida kuliko mimi, hujali hata mimba yangu, ulitegemea mimi nitafanya nini sasa? Scott akaamua kuondoka zake, lakini akiwa anatoka Isabel akamfuata akamshika kwa nyuma. Scott alipata hasira, akageuka akamweka ukutani, alafu akamkaba koo. Muda huo huo Isabel akaanza kutokwa na damu. Scott akawa na wasiwasi kwamba inawezekana ujauzito una tatizo, kwa hiyo akamchukua haraka na kumpeleka hospitali ile ile ambayo alitoka kumpeleka Frida muda mchache uliopita. Leo ilikuwa ni siku ya taarifa mbaya sana kwa Scott. Daktari alivyokuja akamwambia kwamba Isabel anaendelea vizuri, lakini kwa bahati mbaya mtoto wamempoteza. Scott alizidi kuchanganyikiwa na hakujua cha kufanya, yani mpaka kulia alishindwa. Watoto wawili ndani ya siku moja wameondoka.
Huku ndani Isabel naye alikuwa anaomboleza. Walikuwa wamekaa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Kwa hiyo akajua kwamba akipata huyu basi maisha yake yatakuwa mazuri zaidi. Lakini ndio hivyo, mtoto ameondoka. Scott alivyotoka hapo alienda akajisukumia mizinga ya kutosha, akalewa akawa hajielewi. Ulevi ulikuwa mwingi sana kiasi kwamba hata ndani hakuweza kuingia, alilala pale pale nje. Siku iliyofuata Isabel alirudi nyumbani akiwa amesindikizwa na Brenda. Akiingia chumbani akamkuta Scott ameshapanga mabegi yake kwa ajili ya kuondoka. Brenda ikabidi awapishe wazungumze. Isabella akamwambia Scott kwamba ni kweli Frida amefariki, lakini pia na mimi nimepoteza mtoto wa kiume. Huoni kama tuko ngoma draw hapo? Lakini unavyojifanya ni kama vile mimi ndo na makosa peke yangu. Scott akamwambia mke wake, umejitahidi sana kuharibu familia yetu, na nataka ujue kwamba haujapoteza mtoto peke yake, umepoteza watoto wawili pamoja na mume. Alafu mwamba akaondoka zake. Brenda leo alimwambia rafiki yake kwamba haya yote umesababisha wewe, jinsi ulivyokuwa unampelekesha yule mtoto, yani kama sio binadamu vile. Isabel hakuona kama anakosa, akasema mume wake ndio amesababisha. Anawezaje kumpenda mtoto ambaye tulimtoa huko mitaani zaidi ya kunipenda mimi na mtoto ambaye nitamzalia? Basi Isabella alibaki naishi peke yake mule ndani, na kila akijaribu kumpigia simu Scott, simu zilikuwa haziendi, maana yake amemblock. Na hapo ndipo stress zilianza kumwendesha. Alikumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanaishi maisha mazuri sana, yani siku zote walikuwa na furaha kabla hajaanza kelele za kutaka Frida aondoke humu ndani. Brenda alikuja kujaribu kuongea na Scott ili arudi nyumbani kwa sababu wote wawili wamepoteza watoto, lakini mwamba alikataa, akasema yule mwanamke ana roho ngumu sana, sijawahi kuona. Anawezaje kumtoa roho binti asiye na makosa? Scott akawa amekaza. Sasa upande huu usiku, Isabella akiwa chumbani kwake, ghafla tumbo lake likaanza kumuuma sana. Maumivu yalikuwa makali sana, kwa hiyo ikabidi ampigie simu Brenda aje amsaidie kumpeleka hospitali. Wakati huo alikuwa anatambaa kushuka ngazi. Brenda alikuja akamchukua akampeleka hospitali, na baada ya vipimo kufanyika, daktari akasema kwamba ingekuwa ni vizuri sana kama haya majibu angeyatoa mume pia akiwepo, maana yake Scott. Brenda akasema ameshampigia simu Scott, yuko njiani anakuja. Kwa hiyo hata akianza kuambia sio tatizo pia. Kumbe wakati huo Scott alifika na akasimama mlangoni. Daktari akasema kwamba kizazi chake kimepata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo labda miujiza itokee ndio itamwezesha Isabel kupata ujauzito tena. Scott alisikia kila kitu na hiyo kitu ilimshtua sana. Hakuweza tena kuingia ndani, akageuka akaondoka zake. Moja kwa moja alienda mpaka nyumbani kwake, akapitiliza mpaka chumba alichokuwa analala Frida. Alianza kukumbuka jinsi walivyoishi kwa furaha sana na mtoto wake, lakini ndio hivyo, hayupo. Baada ya siku kadhaa, Scott alikuja nyumbani kwake akiwa na karatasi za talaka. Akamwambia Isabel kwamba hii ndio ishafika mwisho, kwa hiyo cha msingi ni waachane kistaarabu, kila mtu ashike mpango wake. Mambo yalikuwa mazito sana mpaka Isabel akasema kwamba ngoja aende chooni mara moja, alafu atarudi waendelee. Isabel alienda chumbani kwake na hapo ndio uhalisia ukamkuta kwamba kweli mambo yameharibika na yeye mwenyewe ndio ameharibu. Alianza kukumbuka jinsi walivyokuwa wanapendana mpaka siku ambayo Scott alimvalisha pete ya uchumba. Baada ya kuwaza vya kutosha, Isabel alikuja akasema kwamba hawezi kusaini hiyo talaka, hawezi kukubali waachane, na hiyo ni kwa sababu bado anampenda na yeye ni mume wake. Scott hakutaka stori nyingi, akavua pete akaweka pale mezani alafu akaondoka zake. Isabel alibaki analia sana akiwa hajui cha kufanya. Hakuwa na namna nyingine yoyote ya kufanya. Akaamua kwenda kanisani kutubu makosa yake aliyoyafanya. Kumbe siku hiyo Scott pia alikuwepo kanisani. Yeye alikuwa anatokea ndani. Wakati huo Isabel alikuwa amepiga magoti pale nje. Isabel alikuwa analia huku anasema kwamba haya yote yamesababisha yeye kwa kumtesa mtoto asiye na hatia. Scott alisikia kila kitu na taratibu huruma ikaanza kumwingia. Leo Isabel akirudi nyumbani kwake, alimkuta Scott amekaa nje ya mlango. Scott akamwambia mke wake kwamba wote wawili wamekosea na haina haja mtu mmoja ndio abebe mzigo wote. Isabel akamwambia kwamba kuna kitu anataka mwambie. Scott akamwambia wala huna haja, najua kila kitu, kwamba huna uwezo wa kubeba ujauzito tena, na hiyo wala haina shida. Mungu atajua tunafanya nini mbele ya safari. Ilibidi tu wasameheane, maisha yaanze upya. Sasa hapa ndo movie inaishia. Movie inasikitisha sana. Movie inaitwa Mad Mother na link ya movie nimekuwekea kwenye description. Sasa leo kwenye comments niambie, kesho unataka nikuletee movie gani? Usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.